Oi, mtazamaji wa Bongo5, leo tuko maeneo fulani hivi ya Serena Hotel. Tumekuja, of course kuna kikao ambacho kinafanyika cha nahisi ni uongozi CCM wanaongea na wasanii. Mheshimiwa Humphrey Polepole anazungumza na wasanii, lakini nimekuja hapa kama kweli kwa ajili ya kutafuta habari mbalimbali, lakini kama unavyojua sisi ni watu wa kufanya exclusive interview na watu mbalimbali ambao ni maarufu, na hapa pembeni yangu niko na Mwarabu Fighter. Huyu of course watu wengi wanajua kwamba kipindi cha nyuma alikuwa ni bodygurd wa Diamond Platnumz, lakini siku za hivi karibuni tumemwona yuko na Irene Uwoya. Eh? Sasa tunataka tuongee na hapa leo wamekuja wote. Sasa nataka tuongee kidogo na Mwarabu Fighter. Sasa hivi yuko kama official bodygurd wa Irene Uwoya au anafanya kazi part time alafu baada ya muda fulani anaendelea na mishe zake. Bwana Mwarabu ni aje?
Safi, habari yako?
Fresh. Bwana umeadimika?
Ndio hivyo, si unajua maisha yalivyo mzee. Ya, lazima tu kwenye kupambana lazima mtu aone kama umeadimika, kumbe kuna engo fulani ambazo unacheza nazo. Yaani hivyo tu.
Okay. Bwana, maisha yanaendaje kwanza kitaa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema ambaye anaweza kunipa pumzi siku zote na kuweza kuwa mimi Mwarabu. Kwa hiyo sina budi la hapo zaidi ya kumshukuru yeye tu. Kwa hiyo naona maisha sasa hivi alhamdulillah kama unavyoona.
Swali langu la kizushi kwanza Mwarabu. Hivi Mwarabu ilikujaje kwanza? Unajua hili jina mimi nakaa nafikiria, ilikuwaje kama Mwarabu? Ilikuwaje Mwarabu alafu fighter? Hem, tuambie tudokeze kidogo.
Mimi jina langu halisi kabisa naitwa Mwarabu Selemani Mirundi. Ila Fighter tu ilikuja baada ya pilika pilika za kimaisha, nikaongezea tu Mwarabu Fighter, lakini jina langu kabisa naitwa Mwarabu, ndio jina langu kabisa.
Okay. Mwarabu. Na ndo watu wengi wanavyokujua kwa jina la Mwarabu. Of course kipindi cha nyuma ulikuwa na Diamond na kuna kipindi tuliongea nayo na hisi ilikuwa Samaki Samaki, kipindi kile ilikuwa ya birthday party ya Rom Jones. Tukazungumza vingi sana. Of course ulikuwa umetengana na Diamond kwa muda, lakini kwa siku za hivi karibuni tukianza na tukio la ilikuwa birthday gala ya Wema Sepetu pale Mlimani City, tulikuwa uko na Irene Uwoya kama bodygurd wake, na sio pale tu, kuna baadhi ya matukio tumekuona ukiongozana naye. Hem, tuambie bwana, wewe sasa hivi ni official bodygurd wa Irene Uwoya?
Kiukweli namshukuru Irene kwa sababu Irene nao ni bosi wangu, kwa sababu ni mtu ambaye first time alipokuja katika ofisi yangu alikuwa anahitaji ulinzi, nikampa gharama za ulinzi ambao unaofanya pale, akasema hapana, sihitaji kuwa na kijana mwingine, nimekuja hapa nifanye kazi na wewe, ninapokuhitaji tufanye kazi. Basi nikawa nimempa gharama zangu, akawa amezielewa. Ndio mpaka sasa hivi unavyoona akiwa na sehemu zake muhimu lazima nitafute naenda kupiga kazi. Kwa hiyo tayari yani ashajua mimi gharama zangu ni zipi, ni hivyo. Kwa hiyo namshukuru kutokana ndo bosi wangu.
Okay, hivi mtu akikuapproach kwenda kufanya naye kazi, bwana Mwarabu, waga mnaingia nao mkataba au inakuwaje?
Ya, ndio maana mtu anakuja ofisini kwangu na ofisi nampa mkataba. Kwa hiyo tukishakubaliana kwa ule mkataba ndo tunafanya kazi. Yani hivyo, hatufanyi kazi juu kwa juu kama tulivyokuwa tunafanyaga miaka ya nyuma. Sasa hivi tunafanya kazi kwa misingi kamili iliyonyoka.
Okay, kabla tujamuongelea kidogo kuhusiana na issue zako na Irene Uwoya, kazi yako kwa Irene Uwoya, hebu tuongelee kidogo kwa Diamond. Mkataba wako ulikuwaje kwa Diamond?
Kule haina budi kuongelea sana kwa sababu sasa hivi unavyoona tokeo muda ambao nilotoka ni muda mrefu, na sasa hivi mimi toka katika harakati zangu za mimi mwenyewe kimaisha. Sana sana kama unataka kuniongelea, niongelee Mwarabu, usiongelee Diamond.
Okay, tuachane na Diamond. Okay. Kwa Irene Uwoya huwaga anakupigia simu au unaenda naye sehemu unakoishi? Yani utaratibu wa kazi kwa Irene Uwoya ukoje?
Na utaratibu wa kazi kwa Irene ni mzuri sana, kwa sababu mara ya kwanza aliponitafuta alifuata misingi yangu, na alivyoifuata misingi yangu tumeweza kuelewana katika zile misingi yangu. Kwa hiyo mpaka sasa unavyoona anakuwa na ratiba nzuri tu, tofauti na awali. Mara kwanza alipokuwa ananicheki kuna bwana twenzetu sehemu fulani, alinifuata kabisa ofisini na tukakaa tukaweka misingi ambayo ni mizuri. Kwa hiyo sasa hivi yani imekuwa tu akiwa na hafla yake before masaa 8 masaa 9 ananitambulisha. Maana kama maki anajua kabisa mimi ni mtu wa mishemishe. Kwa hiyo ananitaarifu mapema zaidi ya masaa 8 10. Yani hivyo. Kwa bana mimi muda fulani nitakuwa sehemu fulani. Inawezekana tukawa pamoja, huwa anamwambia kama tutakuwa pamoja au la, lakini ananiwahi mapema ili kunibuki.
Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo, sawa? Kidogo. Kuna kipindi ulizungumzia kwamba unaweza ukarudi kwa Diamond. Nahisi hata sisi wenyewe ndo tukufanyia interview akasema kwamba bwana mambo yakikaa vizuri naweza nikarudi. Kwa hiyo mlikuja kuafikiana kwamba bwana kila mmoja afanye kazi yake au ilikuwaje ukai kakata na sasa hivi uko na Irene?
Hapana. Tambua kabisa haya ni maisha. Na kila mmoja katika upande wake anaangalia engo yake ipi ya kucheza nayo ili aweze kufaulu kwenye haya maisha. Kwa hiyo hii ni engo yangu mimi na yule bosi wangu awali ilikuwa ni engo yake. Kwa hiyo katika zile engo ambazo mtu ambazo unazopita ndio zinasababisha mtu iwe hivyo. Kwa hiyo tu mimi kama mimi nilikuwa tu nime katika engo ambayo nilikuwa nao mara ya kwanza, nimeona nibadilishe kwa sababu maisha tunayokuwa nayo kuna vitu vingi sana vinatukabili. Kuna watoto wanasoma international, kuna kodi za watu za nyumba nini. Kwa hiyo ukiwa unaishi katika engo tu ile ile utakuwa maisha yako yatakuwa na misingi mizuri. Sana sana tu watu watakuona tu kila siku, lakini hawatakuelewa unafanya nini. Lakini wakiona unafanya kazi na watoto wako wanasoma vizuri, wanakupa heshima, wanajua kabisa brother nani huyu bro anafanya kazi ambayo inasababisha hata familia yake inakuwa katika wakati mzuri, kuliko ufanye kazi mwisho wa siku unaonekana onekana tu afu watoto hata shule hawaendi, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ile mikakati tu ya kimaisha.
Okay. Unamaanisha kwamba maisha ambayo unaishi sasa hivi ukiwa unafanya kazi na Irene ni tofauti kabisa na maisha ya nyuma na watu ambao ulifanya nao kazi nyuma?
Of course. Kwa sababu sasa hivi nafanya kazi ambazo yani ni mimi mwenyewe na mteja wangu tunakuwa tunakubaliana. Kwa hiyo mteja wangu akikubali kile ambacho ninachokitaka mimi, naamini kabisa hiki ndo kinaweza kunisogeza kwa namna moja ama nyingine.
Zamani ulikuwa unafanyaje kazi?
Zamani nilikuwa nafanya kazi kwa kuamuliwa.
Kivipi?
Si nilikuwa niko chini ya mikono ya watu bwana. Kwa hiyo unapokuwa chini ya mikono ya watu unaambiwa tu bwana, kesho saa fulani nakutaka sehemu fulani. Kwa hiyo huwezi kupiga kimeo cha aina yoyote au kufanya shughuli nyingine yoyote ya kuweza kuingizia kipato. Lakini leo hii niko mimi kama mimi. Nikitoka nyumbani kwangu asubuhi, ratiba yangu iko hivi, naamka asubuhi alfajiri sana, mimi saa 10 niko macho. Nafanya ibada lisali moja. 11 ni 11 nafanya usafi nusu saa. Nikimaliza hapo nusu saa nyingine natumia tu kuoga na kula. Nikishamaliza kula 12 kamili niko zangu gym. Nikishaingia gym natumia gym mimi masaa mawili ama lisali moja na nusu. Nikitoka hapo naingia ofisini kwangu. Naenda kuchill, nasubiria tu simu, wateja nini, napata tu ripoti ambazo zinaweza kunisababisha kunipa ugali hapa na pale. Ni hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hamna mtu ambaye anaweza kaniamulia bwana fanya hivi, zaidi ya mimi mwenyewe najicontrol vipi na maisha yangu yanaenda vipi. Ndio kitu ambacho nachojipa big up.
Okay, unahisi maisha yale ya zamani ya kuamliwa na haya maisha ya sasa hivi, sawa? Wewe yanakufaidisha vipi? Au ya zamani yalikuwa yanakuathiri vipi na haya yanakufaidisha vipi?
Nadhani nilikwambia zamani nilikuwa naamuliwa na watu, ila sasa hivi najiamulia mimi. Kwa hiyo naweza kufanya kazi na mtu yoyote kwa sababu ni mimi mwenyewe najiamulia. Sema yule mtu kakubali misingi yangu, anapokubali misingi yangu na mimi nikiona kabisa hiki kipato kinanikizi, nafanya kazi. Kwa hiyo najiamulia mimi kama mimi.
Okay, labda unaweza ukawa unaamuliwa na mtu lakini maslahi mazuri, ndio ninachozungumzia mimi. Kwamba mtu anakuamrisha bwana kesho kesho tunaenda sehemu fulani, lakini anakupa maslahi mazuri, unaridhika na kile unachokipokea. Why usifanye kazi?
Kwa sababu ukishakuwa chini ya mikono ya watu kanambua kabisa kuna mikataba ambayo labda umeingia nao, kuwa labda unafanya kazi wewe pale unalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Afu tambua maisha ya sasa kwa taratibu za kulipana mwisho wa mwezi bila kupata katikati hapa ni yani maisha yanakuwa kidogo yanakupa stress. Tushazoea yani hapa hata upate 5,000 ya siku moja ukarudi nyumbani na dona kuliko usubiri 200,000 300,000 500,000 mwisho wa mwezi, ambaye inaweza kukupa stress kiasi kwamba mwisho wa mwezi ukifika ile 500,000 transport, chakula nyumbani, watoto ada, kwa unajikuta ile mwisho wa mwezi ukishapokea mshahara pap, siku tatu tu unaanza kuwa na stress. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kama mtu akiwa anakuambia bwana njoo sehemu fulani, unajiona da, kwa kichwa kizito. Naendaje? Hata nauli ya bodaboda huna. Kwa hiyo ile ni kwa kweli ni ngumu. Ni ngumu. Mimi mwenyewe binafsi nishapata matatizo mengi sana. Achana kupata ajali na bodaboda yangu. Mimi nishadondoka, mimi nishapata ajali za bodaboda mara 4. Nikiwa nimepakiwa na madereva, dereva wa bodaboda. Kwa kupigiwa simu tu, bwana unahitajika sehemu fulani haraka sana, na nachukua bodaboda, bodaboda nishadondoshwa mara 4.
Kwa bosi wako
Ya, kwa ajili ya kuwahi tu hizi kazi, yani mtu anakukurupusha yani nusu saa tu anakuambia bwana hii Bwana, imetokea dharura, njoo sehemu fulani haraka sana. Kwa hiyo unabidi uwahi, unarukia bodaboda pap, bodaboda anakukimbiza, kimbia. Mara nishago pale Ongela, unapajua Ongela baba Sinza. Pale pale kwenye kona tu ile hivi pale. Kulaga mzinga mmoja takatifu sana. Dogo dogo kama mkono ambaye alikuwa anaendesha. Lakini bahati mbaya mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilichunika chunika. Nilichubuka chubuka. Nikaja tena nikala mzinga mwingine hapa Kimara Bucha. Jamaa tuko na bodaboda. Jamaa mbele akakutana na lori. Lori limesimama limeharibika. Yaani jamaa dereva gari ameona lori mbele limeharibika, ilibidi sisi tuko katika site yetu, lakini alifanya kutupiga tu. Mungu alivyokuwa mkubwa, kitu cha ajabu tumejiona yani mimi nimekuwa nusura kwa sababu mimi nimejikuta nimemkumbatia dereva bodaboda. Kwa hiyo dereva bodaboda ndo akawa kama mimi ndo niko, yeye yuko chini, mimi niko mgongoni kwake.
Wewe ndo kama godoro.
Babu.
I see.
Jamaa aliumia, alikaa Muhimbili zaidi ya miezi 3 kwa sababu alichunika kwenye lami tumbo wote, yani ni noma. Ukiniangalia mimi niko shwari, yani mimi nilikuwa mgongoni kwake. Kwa hiyo nimeona zote, yani njia ngumu sana tulizopitia, lakini zote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini bosi wako wakati ukimweleza mambo yana alikuwa anachukuliaje?
Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa sababu napata matatizo na namueleza, dai bwana, nilivyokuwa nakuwa hii bwana bodaboda ndio nipata mzinga, da naomba pole sana, kwa sababu hamna mwanadamu ambaye asiokuwa na imani kwa mtu ambaye anaona kabisa yani kapata matatizo afu anamhadisia na kweli namuonyesha, da angalia nilivyo namuonyesha nimechunika chunika na naona kweli nimechunika chunika na bla, pole sana.
Lakini alikuwa anakupa likizo kwamba anaenda akapumzike labda siku mbili, siku moja kwa sababu ya matatizo.
Likizo unakuwa upati kwa sababu unakuwa uko mwenyewe kazini. Maana kipindi ambacho niko na msanii na maana mimi mwenyewe ndo ya
Ndio mlinzi wake. Kwa ulikuwa unaenda hivyo hivyo na majeraha yako kazini?
naenda na majeraha kesi, inakuwa tayari nishapaka ile nani ile. Kwa hiyo mafundi nguo zetu tukivaa hizi hata nikiwa na majeraha mkononi uyaoni.
Yaani inamaanisha ulikuwa unaenda hivyo hivyo na majeraha yako.
Unafanya kazi.
Do mzee, mazingira kweli yalikuwa ni magumu kwa kweli. Kwa mtu yote ambaye hata ukimwambia anaona kweli kulikuwa na mazingira fulani ambayo ni magumu yanakufanya ufanye kazi kwa amri, si ndio?
Unafanya kazi kwa sababu usipofanya kazi ile ilikuwa ni protocol, kwa sababu sio mara moja au mara mbili au mara tatu, ilikuwa sometime yani naweza nikafuliza ndani ya mwezi mzima nikafanya kazi yani kwa kujitutumua haswa, lakini nikajikuta ndani ya siku moja tu nimepigwa simu, nimechelewa katika tukio, unakuta mshahara wangu lazima ukatwe.
Do mzee.
Mshahara unakatwa kwa sababu napewa kabisa sababu. Unakumbuka siku fulani, yani unashangaa tu bahasha uliopewa, ukija kuifunua namna hii unakuta labda 150,000 haipo. Alafu unauliza, ukuuliza vipi? Yani unakuta tuna kama message tu bana, usha sign kule vocha ile, unakuta na kama message kwamba bwana, unakumbuka tukio fulani hujafika.
Ulichelewa.
Basi unaondoka unasononeka, unaona hapo watu wa manoma.
Lakini aliyokuwa anahusika na kutoa mkwanja wote ilikuwa ni yeye bosi Diamond, au kuna wafanyakazi wengine ambao ndio walikuwa wanahusika na kutoa hizo hela? Au huenda zilikuwa zinatoka kwa bosi zote, wenyewe wana fix?
Hapana. Yeye bosi ndo anatoa mikwanja yote, lakini yeye akukabidhi yeye kwa sababu kuna secretary dada yetu mdogo wetu Lydia ndio yuko ofisini pale, ndio alikuwa anashughulika swala lote. Bwana Mwarabu, bahasha yako hii, saini hapa. Yani ni hivyo. Kwa hiyo ukikuta ni punguzo, jua kabisa kuna siku ulitega kazini.
Okay, lakini zile kwa mfano zikitokea show zile za nje za mara kwa mara, si posho mnapigwa posho kama kawa, mnaenda kufanya show labda Mayotte, leo mko labda mnaenda London, leo wapi, nje ya mwisho wa mwezi. Najua zile posho zilikuwepo kama kawaida.
Mzee, tunakuwa tunaishi kwa mshahara, lazima tuishi kwa mshahara kwa sababu tayari ushaingia sehemu ya mshahara, unajua ni mshahara. Hata ukienda sehemu gani, tambua kabisa huku nyuma ulichokiacha kwenye mshahara wako ndo familia yako utaishi hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Niliacha kazi kutokana na taratibu tu ambazo kiukweli mimi mwenyewe zilikuwa zinanikia ugumu. Ugumu wake ndo kama huo. Swala la kuniambia kuwa unashtukizwa kwenye simu ni hilo swala nilipo. Hilo swala ni la kweli uliosema tu kuwa bwana baada ya dakika 10 au baada ya nusu saa njoo sehemu fulani. Si nilikwambia mimi kuwa nilipata ajali mara 4 na bodaboda. Zote hizo ni kwa ajili tu mtu anakwambia bwana, anakupigia simu saa 4, anakwambia saa 5 kamili unatakiwa Hayat Hoteli. Unafikaje? Alafu unakaa labda Mbezi Beach au unakaa Boko. Itakuwa ni uongo. Lazima uchukue bodaboda ukimbie.
Okay, hii issue ya Harmonize haikuwa na ukweli wote na Sara. Wengi wanadai kwamba hiyo ndio ilikuwa ni issue ambayo imekutoa pale.
Tusiongelee huko kwa sababu huko unarudisha nyuma sana, kwa sababu muda mrefu nikwambia.
Okay, anyway, hebu hiyo tuachane nayo, tusije tukarudi huko. Lakini issue tulikuwa tunataka tuongelee wewe maisha yako, unajua kwani tunaongelea maisha yako na ofisi ya Wasafi. Ndio sehemu ambayo tulimjua Mwarabu Fighter.
Ndio maana tunataka tujue kweli kuhusiana na hicho. Elewa. Anyways, nimekuona huko na baadhi ya mabodyguard wengine hapo wamekuja, nahisi wanawasupport wasanii vile vile. Hawa ni ndani ya memba wako kwa sababu nasikia na ofisi yako au inakuwaje?
Na hawa unajua tatizo moja, sisi mabode ni kama nyinyi wahandisi, tunajuana, tunapendana, kwa hiyo tunapokutana tunakuwa tuko happy kwa sababu ndo kazi yetu moja. Na kikubwa huwa mimi ninapokutana nao huwa nawasisitiza sana kuhusu swala letu la maisha, kwa sababu usitegemee kufanya kazi alafu kazi yako ikakuvunjia heshima kutokana na wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka. Kwa sababu inafikia kipindi bodi anaonekana mwizi, bodi anaonekana ombaomba, kwa sababu yeye mwenyewe kashajichukulia hivyo.
Anaonekana mkabaji
Anaonekana mkabaji kwa sababu yeye mwenyewe kashajichukulia hivyo, yani kashajiweka wepesi wepesi. Huwezi kwenda kufanya kazi sehemu ukakesha kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 8 usiku ukapewa 20,000 sana, ile kazi ukaipenda zaidi ya kuwa mwizi au kuwa kidokozi au kuwa kuomba
au mbakaji, mkabaji.
au mkabaji. Sasa ukishafikia huko ni pabaya. Mabodi yote wakikutana na matajiri lazima waanze kwamba bwana brother, bwana niungie hapa. Sasa wewe umekuja kazini, fanya kazi yako ile kuleta hapo. Lakini yote hiyo anafikia kufanya hivyo kwa sababu ugumu wa ile kazi, yani kapewa kazi ya muda mrefu ni ngumu, lakini karizika nayo, lakini kile kipato akimuingizii kivile. Kwa hiyo anaamua kuwa hivyo, aombe, akikuta mtu kasahau simu aweke mfukoni, huko hatufiki. Kwa hiyo mimi nikikaa nao huwa nawaelekeza njia zetu tupite hizi ili tuheshimike, watoto wetu nao waonekane kabisa katika hayo mashule ambao wanapeleka watu wengine, na sisi watoto wetu waonekane kule, tuishi vizuri. Ila tukipita njia mbovu tutaishi vibaya. Kwa hiyo nikikaa nao mabodi wanapenda sana kunisikiliza mimi na wanapenda sana kusikiliza kitu gani naongea. Kwa hiyo ni hivyo, na ndio maana kila unaponikuta ninapokutana nao wanakuwa ni watu wanaona, ngoja tukae na Brother Mwarabu, tunaweza tukapata maneno mawili matatu kutoka kwake. Lakini kweli nikiwapa haya maneno wao wanawasaidia, kwa sababu mimi nitapomwona bodi anadhalilika, naamini kabisa ni njia zangu zile ambazo nazopita mimi, anapodhalilika yule, naamini na mimi nadhalilika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo napenda kuwaweka sawa ili tuweze kuheshimika kwenye safari yetu ya maisha.
Okay, bwana Mwarabu, tunaomba tu uambie neno moja wapenzi wako au mashabiki zako au watu ambao wangependa kujiunga na timu yako ya mabodyguard. Uambie labda ofisi ziko sehemu gani, kama kuna mtu anataka kubooking kufanyaje, yes, na utoe utaratibu wa kazi unakuwaje kwa ofisi yako ya na ofisi inaitwaje kwanza, alafu tuambie kwa sehemu gani na wanabook vipi.
Mi kwa kweli kwanza napenda kuwashukuru watu wote wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Na hivi sasa mimi huwa napatikana mara nyingi pale Dafri Market, ndio ofisi yangu ilipo. Ipo ghorofa ya 3 pale. Ya ofisi yangu ni SMG. Yaani pale ukifika ghorofa ya 3 pale ukiwa unapanda sinema, ukiangalia tu kwa juu kwenye ngazi utaona tu logo zangu pale za SMG Guard. Mimi ndo napatikana hapo na ndo ofisi yangu ilipo SMG Guard. Vile vile nina mipango mingi endelevu, na ndio maana watu wengi wanaona niko kimya. Niko kimya, sipendi kila dakika niwe naongelea sana, kwa sababu najua kabisa siku nikija kufanya pap mtu ajue kabisa da. Maana usipende kila njia unayopita watu wajue, wakute tu umeshapiga denge la hatari afu umesimama pale ulipo. Na ndio kitu ambacho nachokitegemea mimi mbeleni. Kwa hiyo kuna njia zangu nyingi ambazo ninazopita sipendi watu wazisome kwa sasa hivi, ila watanisoma tu na wataelewa kitu gani nafanya. Soon wataona jinsi gani ninavyoanza kujitangaza zaidi. Ila kwa sasa nipo kimya, napata tu riziki hii ndogo ndogo hii ambayo inaniletea leo, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naamini kabisa njia zangu bado zipo na watu waendelee kuamini kabisa Mwarabu yupo na atasimama kama jinsi wanavyoniombea dua. Hivyo yani.
Okay, tunashukuru sana bwana Mwarabu.
Na mimi nawashukuru sana wazee wa Bongo5, watu wa habari, na mpendi kupeleka habari za umbea. Siku zote mnapenda kupeleka habari ambazo ziko straight, na hilo ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, kuwa umbea ni uongo. Kwa hiyo mtu anachokiongea ukipeleka kwa jamii huwa kinawafikia kama kilivyo. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwenye kazi zenu inshallah.
Okay, tunashukuru sana bro. Tunashukuru sana sana sana. Na hisi siku moja tutakuja kukutembelea ofisini kwako.
Asante sana.
Okay, poa.